Then my dear daughter Mercy, thank you for coming. Nimekuona muda kiasi. I appreciate you so much. Nataka leo nihubiri ujumbe kuhusu kuinuka na ku take position and breaking limitation. Kuhusu kuinuka na kuchukua nafasi, sema kuchukua nafasi na kubreak kila limitation. Nimeunganisha maneno mawili, kuchukua nafasi, sema nafasi, na kuvunja kila limitation. Limitation ni kusema ya kwamba watu au kuwekewa kiwango, ya kwamba kuna kiwango hauwezi pita. Na leo kwa mafuta niliyepewa na Bwana lazima upite kwa jina la Yesu. Nasema lazima upite kwa jina la Yesu. Naomba tusome kitabu cha Isaiah chapter number 60 verse number 1. Nitaanzia hapo kwa sababu lazima kila mwanadamu, na siku ya leo ya wamama, lazima uchukue nafasi yako na lazima uvunje kila limitation maishani mwako katika jina la Yesu. Amen. Naomba nisomee Isaiah chapter number 60 and verses number 1.
Sema ondoka,
Ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja.
uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Angalia mtu mwambie nuru yako imekuja. Again, sema kwa imani, sema nuru yangu imefika. Doesn't matter ili ujumbe gani inazunguka kwa mawazo yako. I want you to believe this report from the Lord ya kwamba nuru yako imefika kwa jina la Yesu. Unaweza lia usiku, maana maandiko nasema umelia usiku kucha, tazama mapambazuko yamefika. Mapambazuko ikishaingia huwa inaondoa hofu, huwa inaondoa mashaka, huwa inaondoa wasiwasi. Sijui kama umewahi jua watu sana hupotewa na usingizi kutoka saa 7:30 hadi saa 9 around there or saa 10. Na watu wakisikia jogoo ikiwika, most of the time wale ambayo wanakuanga na mashambulizi usiku, jogoo ikiwika mtu anaanza kulala fresh, kwa sababu mapambazuko huwa inaleta amani, mapambazuko huwa inaleta matumaini, mapambazuko huwa inaleta uzima. Na leo naachilia roho ya mapambazuko kwa maisha ya mtu katika jina la Yesu. Angalia mtu mwambie ni majira ya kuinuka kuangaza. Maandiko inauliza inuka uangaze, inuka uangaze. Kwa nini? Kwa sababu nuru yako, sema nuru yangu. Sema kwa imani, sema nuru yangu imefanya nini? Imekuja. What that mean? Unaweza kuwa kwa hali fulani for some times, lakini sio kwa wakati wote. Unaweza kuwa unalia au umelia kwa wakati fulani, lakini sio kwa wakati wote. Praise the name of the Lord. Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kuna jambo kwa kila wakati. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa huzuni na kuna wakati wa furaha. Hii ndio ujumbe Bwana amenipa usiku wa leo, ya kwamba niwaambie lazima kila mmoja ainuke achukue nafasi yake. Angalia mtu mwambie achukue nafasi yake. Na kama kuna yeyote aliye occupy your position, we are going to demote him today in the name of Jesus. Nasema we are going to demote him today in the name of Jesus Christ. Inua kidole cha unabii, sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyechukua nafasi yangu leo ninakukujia katika jina la Yesu. Leo ninakushusha katika jina la Yesu. Inua roho ya imani, sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyechukua nafasi yangu leo ninakuporomosha.
Leo ninakuondoa in the name of Jesus. Kama unaamini, mpe Bwana shangwe na vigelegele in the house of God. Pokeeni roho ya kuinuka leo, pokeeni roho ya ushujaa leo. Tell your neighbor, neighbor, sitabaki vile nimekuwa, sitabaki vile nimekuwa, sitakuwa vile watu wamenizoea. Majira yangu yamefika, majira yangu yamefika. Kama unaamini sema haleluya. Sema Baba, kwa jina la Yesu, niko tayari kuchukua nafasi yangu katika jina la Yesu. Inuka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja. Na sio nuru peke yake ndio imekuja, maandiko yanasema na utukufu wa Bwana. Oh, haujaelewa. Sema nuru. What that mean? Kuanzia leo na kuendelea, mwangaza umeingia. Mahali ambapo kumekuwa na confusion, confusion inayeyuka. Mahali ambapo tumaini limepotea, nuru maana yake inaleta matumaini. Mahali ambapo kumekuwa na discouragement, ile discouragement ina disappear completely. Nasema ina disappear completely in the name of Jesus Christ. Inua mikono yako, sema napokea neema ya nuru ya mapambazuko katika jina la Yesu. Alafu utukufu wa Bwana umekusukia. Utukufu wa Bwana, oriri wa Ngai, naamini ndio hiyo. Utukufu wa Bwana umekusukia wewe. Tacha neighbor, mwambie neighbor, pokea roho ya utukufu. Kuanzia leo hautakaa mtu anayefanana kuoleka, hautafanana mtu ambaye anakaa bankrupt, hautatembea mtu ambaye roho yake imeinama. Kuanzia leo pokea roho ya kusimama kwa jina la Yesu. Unapotembea kwenye barabara zote ya maeneo mahali umetoka, hautatembea mtu wa kuhurumiwa, hautatembea mtu wa kuchekwa, utatembea mtu ambaye anaonekana baraka. Hata kuanzia leo naachilia roho ya utukufu. Hata wakati hauna chochote, watu wanakuambia unikopesha shilingi 10,000, maana unafanana na utajiri. Hauonekani masikini, unaonekana tajiri. Pokea hiyo roho katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii roho ya kung'ang'ana ninakataa, ninaivunja. Roho ya kung'ang'ana kulisha watoto, kuvaa mavazi, kusomesha, sema leo hii ninakukataa, maana ninaingia kwa utukufu, ninaingia kwa utajiri, ninaingia kwa utele. Kama unaamini sema yeah! Napokea hiyo neema katika jina la Yesu. Verse number 2.
Maana tazama,
Maana tazama,
giza litaifunika
giza litafunika dunia
dunia, na giza kuu
na giza kuu
litazifunika kabila za watu,
litafunika kabila za watu,
bali Bwana atakuzukia wewe,
bali Bwana. Angalia mtu mwambie, can you imagine watu wakikaa kwa giza, Bwana anakushukia wewe. Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu. Saa ile watu wanalia, wewe hautakuwa miongoni mwa wale wanaolia. Saa ile watu wanalia kwamba hawana vitu, wewe utakuwa na utele katika jina la Yesu wa Nazareti. Maana tazama, giza litafunika dunia na kabila za watu, lakini Bwana atakushukia wewe. Endelea dadi.
na utukufu wake
Na utukufu wake utaonekana juu yako.
utaonekana juu yako.
Hebu gusa kifua chako, sema kuanzia siku ya leo roho ya giza haitaonekana kwangu, roho ya kusononeka haitaonekana ndani yangu. Sema kuanzia saa hii napokea roho ya furaha, napokea roho ya Uzima. Na kama kuna mtu mgonjwa, hasa kupokea afya saa hii. Ninasikia kuna nguvu za uponyaji, the house of God. Ninakemea roho ya magonjwa, nakemea kila roho ya uchungu. Unapowekelea mkono wako kwenye kifua, kuna mtu anapona saa hii kifua kwa jina la Yesu. Wekelea mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kila roho yote ya giza haina nafasi kwa maisha yangu. Kila roho yote ya bitterness haitakaa kwa roho yangu. Sema kuanzia leo, I am free. I am free. Sema vizuri, sema I am free. My family are free in the name of Jesus. Ndoa yangu iko huru kuanzia leo. Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya uchawi, kila roho ya ushirikina haina nafasi kwa jamii yangu. Unajua, pamoja na kuhubiri, ninasikia ya kwamba leo tunapigana na vita, tuko katika vita, we are going to fight. Kila roho ambayo inaleta giza kwa maisha yako leo tunaondoa. Nasema leo tunaondoa, maana lazima watoto wa Bwana waishi waliyebarikiwa, watembee wakiwa huru. Inua mikono yako, sema haleluya.
Na mataifa wataijilia nuru yako,
Na mataifa wataijilia nuru yako,
na wafalme kuujia mwanga
na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako.
wa kuzuka kwako. Inua macho yako
Inua macho yako
utazame pande zote,
utazame pande zote.
wote wanakusanyana
Wote, angalia mtu mwambie, wote wanakusanyana.
wanakujia wewe.
Wanakukujia wewe.
Wana wako watakuja kutoka mbali,
Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako
na binti zako watabebwa nyongani.
watabebwa nyongani.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru,
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Nimetaja nuru tena mara ya tatu. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru,
na moyo wako utatetemeka na kukunjuka.
na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Maana yake kuna wakati roho inakunjamana. Inafanya nini? Ni mraji. Roho inakunjamana. Na kuna wakati Mungu huwa anakunjua moyo, na moyo haukunjuki hivyo. Lazima kuna vitu ambazo Mungu ataachilia kwa maisha yako. Unapoangalia right, left, center, unaona utukufu wa Bwana katika maisha yako, roho yako inakunjuka. Roho yako inafunguka. Angalia mtu mwambie leo roho yako itafunguka. Mhakikishe mwambie leo hii roho yako itakunjuka katika jina la Yesu. Maana kuna watu ambao wamekuwa katika hali ya kilio, watu wamekuwa katika hali ya kusononeka, watu wamekuwa na maswali 101. Angalia mtu mwambie leo Mungu atajibu yote. Kuna andiko naomba uangalie hapo chini verse 16. Inasema na wana wale watu waliokudharau watakuja na kujiinamisha. Oh, sema haleluya. Watakuja na kujiinamisha mpaka chini ya nyayo zako, kiasi ya kwamba wewe mwenyewe ndio utasimama uambie, msipige magoti, inukeni, nimewasamehe na nimewabariki. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Ndio hiyo verse number 14 sasa.
Na wana wa watu
Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia.
wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia.
Hiyo ungekuwa unasema amen. Sema kwa jina la Yesu, wote waliyenitesa, sema wote waliyenitesa kwa njia awaye yote, leo hii ninaingia kwa anga ya rohoni, ninawateremsha wote, ninaingia kwa nafasi yangu katika jina la Yesu. Listen to me, my dear brothers and sisters. By the time watu ambao waliwahi kukutesa warejee kwako, lazima kuwe na demonstration ya matendo ya Mungu katika maisha yako. Ni mrajiwa. Lazima kuwe kuna kitu kisicho cha kawaida ambacho kimekutendekea, Ambacho pia hata ilitetemesha roho yako. Hapa ndipo nasema, hapo ndipo roho yako itatetemeka kwa sababu ya kuona matendo ya Bwana, kwa sababu ya Bwana kukufungulia milango. Na inapoteremka pale chini nasema, na mataifa na wafalme na watu watakaokujia wote, na binti zako wakurejezee, wakurejee na wana wako, pale roho yako itakunjuka. Hapo sasa, baada ya matendo hayo kutendeka, neno hili linaingia. Sema neno hili linaingia. Because the majority of your enemies au maadui wa mtu saa zote huwa wanasimama kuangalia your downfall, waone vile utaisha. Wakisema hakuna mahali anaenda, angalia mtu mwambie nitaenda na nitaenda mpaka washangae. Mhakikishie mtu mwambie utaenda, wakikungojea utaenda mpaka wakuone ukiwaka pale, ndio sasa watakuja wainame chini ya nyayo zako. Leo ninainua watu kwa nyumba hii, nasema leo nainua watu kwa nyumba hii. As your prophet in the name of Jesus, hautabaki vile ulivyo kuanzia leo katika jina la Yesu. Pokeeni neema, nasema pokeeni neema katika jina la Yesu. Mahali ambapo huja qualify, wacha neema ikusababishe kuqualify. Mahali ambapo huonekani kama utatokezea, wacha neema ikutokezee. Mahali ambapo ni kama ulifungua milango, wacha neema ifungue milango. Inua mikono yako, sema neema inanipeleka to the next level in the name of Jesus. Naomba ni usome.
Nao wote waliokudharau
Nao wote waliyekudharau
watajiinamisha hata nyayo
watainamisha hata nyayo ya miguu yako,
za miguu yako, nao watakuita
nao watakuita.
mji wa Bwana,
Angalia mtu mwambie, hata sasa utaitwa ndiye. Watakuita nini?
mji wa Bwana,
Mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli.
Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli.
Na watu wote waseme haleluya. Hawatakuita ile majina wamezoea kukuita, hawatakuita vile wamezoea kukuita. Wakati utukufu wa Bwana utakuja juu ya maisha yako, they will call you many names. Praise the Lord. Leo nimesikia mtu akiita mama yake hapa the first lady of our ministry. Mama, hujaelewa hiyo ni nini umewekwa. Umewekwa kwa kategori moja na Mama Rachel. Oh, sema haleluya. Na hiyo haikujagi hivyo, kuna kitu ambacho lazima imefanyika mpaka ukapata recognition. Nini? Kutambuliwa, kuheshimika, kupokelewa. Angalia mtu mwambie, na wale wanafanya hivyo ni wale ambao walikuwa wanakuita mama ya pasta ya kanisa ya magunia, mama wa pasta maskini. The same people nowadays. Praise the Lord. Mama anafanya kwa ofisi ya county government. Siku moja tulikuwa na yeye huyu, tukakutana na koligi wake moja kazini ambaye asiyenijua. Unakumbuka alikuwa anaitwa nani, Bishop? Ni mimi au wewe? Sasa mimi ndio sasa mwenye title, mimi ndio askofu, lakini hajui mimi, anamuita yeye, ananiambia mimi, habari mzee? Naambia mzuri. Anamwambia habari Bishop. Unajua, as a wise man nilikubali kuwa mzee na nikaingia nyuma ya aliyeheshimika. So tulipoingia mahali tulikuwa tunaingia kwa nyumba ya waziri fulani, hapo ndio tulikuwa tunaenda. Sasa yeye anageuza sasa kuambia ule jamaa, I'm very sorry. Sasa huyo unasikia anaitwa Askofu Marimbe, this is the man. Wala sasa ndio jamaa anaamka anasema, I'm very sorry Bishop. Kumbe hiyo sio Bishop Marimbe, kumbe ndio unaitwa Bishop Marimbe. Maana saa zote ameheshimika kama askofu kwa ofisini, Angalia mtu mwambie kuanzia leo wewe upokee jina ya heshima. Angalia mtu mwambie upokee jina ya heshima. Nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu. Wote ambao mmekuwa mkinidharau, ninawapea notisi kwa siku hii ya kina mama ya kwamba jina yangu inabadilika. Jipe jina, jipe jina, naitwa Mbarikiwa. Nasema jipe jina, jipe jina. Oh, haujui vile unasema, ungekuwa unainua sauti. Jipe jina, jipe jina, naitwa Mbarikiwa. Jipe jina, jipe jina, ninaitwa mji wa Bwana. Jipe jina, jipe jina, naitwa mtawala. Jipe jina, jipe jina, naitwa mheshimiwa. Jipe jina, jipe jina, naitwa milionea. Jipe jina, jipe jina, naitwa mama wa Mercedes. Haleluya! Mpe Bwana shangwe na vigelegele, maana leo hii kuna jambo linabadilika. Tatuale mwambia neighbor, wewe usikae mbali na mimi, maana mambo yanabadilika. Kama niko na wamama wanaoamini waseme haleluya. Maandiko yanasema na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau. Hapa mambo ni mbili: waliyekutesa na waliye kudharau.
Kudharau.
Watafanya nini?
Watakuinamia.
Haya, tuseme kwa pamoja, watafanya nini?
Watakuinamia. Watajiinamisha
Watajiinamisha, watajiinamisha wenyewe. Hawatakuwa forced kuinama, watainama willingly.
willingly.
Angalia mtu mwambie watainama willingly, kwa kupenda watainama. Yes, watainama. Sema watainama. Nao watafanya nini? Watajinamisha katika nyayo za miguu yako, nao watakuita mji. Wao ndio watakuita mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa Israeli. Nasema jipe jina, nasema jipe jina. Oh, si jipe jina, nasema jipe jina, ninaitwa Mbarikiwa. Jipe jina, jipe jina, aliyejawa na fadhili za Bwana, aliyejawa na neema ya Bwana. Inua mikono yako, sema kila aina ya roho ya kudharauliwa, roho yote ya mateso, sema kuanzia leo ninaishusha hiyo roho katika jina la Yesu. Wacheni niwaoneshe maandiko hapa. Kitabu cha Genesis, Mwanzo sura ya 30 na mstari wa 14 na mstari wa 15. Listen to me. I don't know kama umewahi jipata in a situation you are not at peace, hauna amani kwa sababu kuna watu wamehijack your peace. Hauna furaha maana furaha yako imenyakuliwa. And today we are going to restore everybody here back to your position. Nasema back to your position. We are bouncing back to our original position in Jesus' name. Naomba dadi usome.
Ruben akaenda siku za mavuno
Ruben akaenda kwa siku ya mavuno ya ngano,
ya ngano, akaona tunguja kondeni,
akaona vifurushi kondeni,
akazileta kwa Lea mamaye.
akaleta kwa Lea mamaye.
Ndipo Raheli akamwambia Lea,
Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi
nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao.
baadhi ya tunguja au vifurushi za mwanao.
Naye akamwambia, je, ni jambo ndogo kuninyang'anya mume wangu?
Naye akamwambia, je, ni jambo ndogo? Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyeingia kwa nafasi yangu, sema kwa jina la Yesu, sema leo maadui wote mliyeingia kwa nyumba yangu pasipokuwa na ruhusa yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sema ninawasha moto wa Roho, itoe maadui wote Walio occupy position yangu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakataa kwa stranger kwa boma yangu, ninakataa kwa stranger kwa biashara yangu. Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyeingia nafasi yangu pasipo heshima yangu, pasipo ruhusa yangu, kila mmoja sema fire in the name of Jesus. Leo hii I am in a position kuwaingiza kwa vita vya rohoni. Nasema kwa vita vya rohoni. Wacha kukaa mtu wa kutosheka na kuna vitu ambazo inastahili kuwa kwa mikono yako na hauna. Today as your high priest, niko hapa kuwarejeshea nafasi yenu. Nasema niko hapa kuwarejeshea nafasi yenu. Wamama, muache kutosheka kwa maeneo, wacha kukaa kwenye comfort zone, na kuna vitu ambazo ni zako na haiko kwa mikono yako. Devil is a liar. Lazima leo hii tutatapikisha shetani kila ambacho ni chako na hakiko kwa mikono yako, lazima iachiliwe. Nasema lazima iachiliwe. Hao watoto ambao unawazaa hawatang'ang'ana, hawatapotea, hawatakaa kama watoto mayatima, licha ya kwamba kuna yule aliyewazaa. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninarejea kwa heshima yangu, ninarejea kwa nafasi yangu. Wamama, ibada ya leo ni ibada yenu. Ningependa muongeze ushujaa wa kiroho. Maandiko yanasema nikusanyieni wamama wanaojua kuomboleza. Wamama sio watu wa kutulia, wamama sio watu wa kunyamaza. Mambo yanapoharibika, mmepewa sauti ya kulia. Inua mikono yako, sema haleluya. Hata kwa kawaida, nasema hata kwa kawaida, nduru ya Macharia na Ruth ni tofauti.
Yes.
Nani ndiye anajua kuika sana?
Ruth.
Ni nduru ya nani ndio itapokelewa kwa haraka?
Yeah, Ruth.
Hebu piga nduru. Hata hiyo nduru yake badala ilete ruhuma, inaleta kupigwa makofi. Mwanaume hata wewe unalia, nyamaza. Yaani badala akimbie, watu wakimbie for rescue kwa kwenda kumuokoa, wanaenda kumwambia wewe ni mwanaume wa wapi? And then huyu mwingine akipiga nduru anasema nini? Hebu sikia vile iko kali kama king'ora. Angalia mtu mwambie, wa mama, Mungu amewaweka kwa nafasi ya kulia. Kulia kwa wamama is a weapon. Wamama, msikubali kunyamaza. The moment unanyamaza, shetani ataendelea kuharibu nyumba yako. Shetani ataharibu uzao wako. Maandiko yanasema na Raheli akalia, akakataa kufarijiwa kwa sababu ya watoto wake. Inua mikono yako, sema devil you are a liar. Sema kuanzia leo hautaharibu nyumba yangu, hautaharibu watoto wangu, hautaharibu mzee wangu, maana yeye ndio breadwinner. We are going to restore our men back to their position. Hallelujah. Wamama, nimekaa kuangalia sometimes women, ninaona kama kuna mahali ambayo hawaelewi their original position. Maandiko yanasema mwanamke mwema huokoa mume wake, ulinda mume wake. Ulinda nini? And I will show you kwa maandiko sahihi. Sijaona mahali ambayo Biblia inasema kwamba shetani alikasirikia mwanaume. Maandiko yanasema na shetani alikasirikia mwanamke. Ni mrajibu. Nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Hebu angalia mama, mwambie mama, nduru yako ni silaha yako. Ongeleshe, mwambie mama, nduru yako ni silaha yako. Tacho leo mwambie mama, nduru yako ni silaha yako. Na ndio unaona ya kwamba wamama wanapaswa kuwa katika nyumba ya Bwana. Yule mama tuliyosomewa na Bishop Joseph Mzee kule Loitoktok, maandiko yanasema wanaume waliingia kwa kaburi, ulikuwa hapo, wakaangalia mavazi yale masanda Yesu alifungwa nayo. Walipoona sanda, maandiko yanasema Wakaambiana twendeni nyumbani, twende nyumbani. Lakini Mariamu Magdalena, sema Mariamu Magdalena, yeye aliachwa hapo kaburini akilia. Akiwa analia, Biblia inasema malaika wawili wakashuka kwa Mariamu Magdalena wakamwambia, mama, unalilia nini? Alipoinuka akawaambia, nipeni Bwana wangu Yesu. Wanaume wameenda nyumbani na ujumbe ya kwamba hayuko kaburini, hatujui alikoenda, lakini mama alikaa hapo. Mtumishi wa Bwana alituambia the first person Mungu alitumana au mbingu iliapia kwake baada ya kufa kwa Yesu, sio wanaume, ni wamama. Na kwa nini alitokezea wamama? Wamama walibaki hapo wakilia, give me my Jesus. Inua mikono, sema haleluya. Angalia, mwambie mama, mama, taifa inakuangalia, nchi inakuangalia, watoto inakuangalia, mzee anakuangalia. Na ndio maandiko yanasema mwanamke mwema mume wake anajulikana akikaa pale. In another word, mwanamke ana uwezo wa urembo. Ni mama mmoja tu nimesikia akisema amen. Bugusa hiyo mtu mwambie katika jina la Yesu nitakuweka kwa position ya mwanaume. Use angalia vile unafanya. Use mwambie nitakuweka kwa position ya mwanaume. You are the mirror of your husband. Nasema you are the mirror of your husband. Unajua sisi wanaume hatuko wazuri sana kujiangalia kwa kioo. Ni ukweli. Lakini mama, hata kwa hii kipochi, saa hizi tukichokora hizi vipochi vya wamama, kuna vitu hatuwezi kukosa.
Kioo.
Mojawapo ni nini?
Kioo.
Angalia mtu mwambie kioo.
Kioo.
Na tukichokora kwa hii mifuko ya wanaume tutapata vitu viwili, sema mbili. Handkerchief ambaye pia ni bahati kupata, na pesa. Na nini? Ni kweli. Na tunaweza kukosa pesa kwa kipochi ya mama, lakini sio rahisi tukose nini? Hata ndani ya matatu anajiangalia na anajipodoa, lakini yeye mwanaume ajali. Angalia mtu mwambie kuanzia leo wewe mama chukua, gusa mtu mwambie, gusa mama mwambie, mama, take your position in the name of Jesus, break every limitation. Inua mikono yako sema haleluya. Inua mikono yako sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninachukua nafasi yangu katika jina la Yesu. Wewe sio vile unajifikiria. Wewe ni kitu kikubwa sana kwa ufalme wa Mungu. Mungu alipotengeneza shamba la Eden, si aliweka mwanaume? Nilisema Sunday, the first person aliyepewa na Mungu shamba ni nani?
Mwanaume.
Mwanaume. Na akawekewa kila kitu agava. Lakini Mungu akaangalia. Mungu akaona huyu mtu anahitaji msaidizi. Anahitaji nani? Wewe anahitaji nani? So, nani ndiye aliolewa kwanza na Yakobo? Mniambie. Ni Raheli au ni nani?
Lea.
Rachel.
Lea.
Ni nani?
Lea.
Lea, sivyo? Nasema sivyo? Yes, ni Lea. Sasa hapa mahali tunasoma ni kati ya Lea na nani?
Na Rahel.
Wewe mniangalie, na nani?
Na Rachel.
Na Rachel. Wakawa wameolewa na mwanaume mmoja. Na wadada wawili ni wadada, tena ni wadada wa damu. Wadada wa nini? Straight away kukaingia competition. Ni mrajibu. Unaweza kuwa mumeolewa mkiwa wangapi? Fanya hivi wewe, fanya hivi, sema wawili. Na vile kile itakusaidia uweze kuwin game. Mnaelewa kile anasema? Ni vile wewe mama utakuwa unajipanga, vile utakuwa unajielewa.
Huwezi niambia utakaa bogodhari. Nasikia hiyo kwa hiyo msemo kwa lugha kwa Kikuyu sana ndio wanasema bogodhari. Huwezi kuniambia utakaa bogodhari. Bogodhari ni kusema nini? Eh? Yeah, hebu angalia mtu mwambie sasa, angalia mtu mwambie ongea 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 ongea. Bogodhari. Huwezi kuniambia utakaa fwa. And then there's another person there ambaye ana compete with you. And then utafikiri mambo yanaenda sawa sawa. Ukijipata katika eneo ya competition, kuna kitu lazima uongeze kiwango. Ongeza nini? Ongea. Kuongeza nini? Number one. Fanya hivi kidogo, sema number one. You must organize yourself daily, kuwa smart. Haujaelewa? Angalia mtu mwambie lazima uelewe. Lazima uwe smart. Na ukitaka nitakuonyesha kwa maandiko. Biblia inasema kuna mwanamke mmoja, na usiniambie ni kahaba. Biblia inasema ndani ya chumba chake akafungua dirisha akaona vijana wanaopita pale. Biblia inasema akatoka kwa nyumba akaenda akamshika jamaa akamwambia njoo kwangu, maana mzee hata hayuko na wewe usiende hiyo direction. Lakini kuna kitu hapa lazima ushike. Njoo twende kwa nyumba tujijaze mahaba. Tujijaze nini? Hiyo nitasema. Niseme au niache? Tujijaze mahaba, tujishibishe mahaba. I will come there. Usifikiri nitaondoka hapo. Kwanza nasikia hapo Mungu atanitumia sana. Oh, sema hallelujah. Jambo la pili, akamwambia kitanda changu nimetandika kwenye mashuka. Kwenye nimetandika kwenye mashuka. Kimasai nasema tolkarasobu ndio hiyo hapa. Na baada ya kutandika nimepiga manemane, nimepaka marashi. Angalia mtu mwambie ni vile tu askofu hawezi kuja kwa bedroom yako. Wengine utasikia na kuja utatoroka kabla sijafika. Tachwa mwambia neighbor, wakati ambapo uko na mbinu au uko na objective ya kuwin, you must organize yourself. Na niwe na mtu wa kunisaidia kusema hallelujah. Wacha kusema ati hapa ni kwangu. Kwako ambaye you don't know how to organize. Nihubiri au niache? Ni moja tu ananiambia endelea. Nihubiri au niache? Listen to me. Washirika na wamama wa kanisa hili, you must be organizer, organize yourself psychologically. Lazima ujue vile unaapia, lazima vile unajua unapanga nyumba yako. What? Soma hili andiko Macharia. Si ndio hii?
Nimetandika kitanda changu
Nimetandika kitanda changu
magodoro mazuri
magodoro mazuri
kwa matandiko ya Kimisri
kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari.
yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato.
Nimetia kitanda changu cha manukato, sio makojo. Na nilisikia juzi kwa mjadala ya redio ya Logo Radio ya Kisamburu ya kwamba kuna wamama wanakojoa. Tulikuwa nayo. Nilicheka sana na nikawa nataka kusikiliza. Hii mama anakojoa na kara hiyo nyumba ya mama. Na inawezekana kuwa hivyo. Mmoja anasema unless awe ni mgonjwa maybe. Lakini ilikuwa kwa mjadala, tulikuwa na mama. Mseme nimetuma from nowhere. Nikaongeza sauti, asikie na asikie. Tukacheka sana. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasi. Four things. Ninafundisha Mtu ambaye atakayechukua nafasi yake na mtu ambaye atakaye break limitation. I was telling my sister tukija na mama, kuna kitu ambaye ninaendelea kumeditate because kila ujumbe huwa nakuja kuhubiri. Before nihubiri, I meditate first. Me. I take time to meditate. Kushiu vile ng'ombe huwa anakula nyasi, baadaye anarejesha tena kuitafuna. I see. Nikamwambia kuna andiko nimeona Biblia inasema wacheni ujinga nanyi mtaishi. Mbona mmenyamaza? Angalia mtu mwambie leo lazima tutateremsha mapepo yote. Hata ya ujinga tutatoa. Gusa mtu mwambie hata ya ujinga tutatoa. So Raheli na Lea wakajipata kwa competition. Maana competition ya nyumbani haujui wewe ni dada yangu na tumeweka mkubwa au mdogo, itakapoingia tayari competition imeanza. Na kile itakusaidia kuwin game. Kuwin nini?
Game.
Wewe kuwin nini? Game. Ni vile utakuwa smart. Nasema ni vile utakuwa smart. Utajua ku apply your method in a smart way. Na mtu anisaidia kusema Bwana saidia pastor wetu leo. Vile utajua kucheza game yako. Na game inaanziwa kucheza hapa, maana zile vitu huwa inafanyika huwa inaanza kwa mawazo. You organize yourself psychologically. Inaanza na wewe. Wewe si niambia kwamba utavaa skirt ambaye sindilia haiko mahali yake. Sindilia, mnataka nini? Sio sindilia. Ile kitu ingilia kwa kata hapa inaitwa nini?
Slit.
Eh?
Slit.
Niko tu slit. Kwani ni mimi ndio niliweka hapo iliwekwa? Na siko na jina yake. Ile kukata hapa inaitwa nini?
Slit.
Slit hiyo. Kwa sababu sio sindilia, slit. Sasa unapata mtu mwingine ambaye hajui. Unapata instead ya slit kwa hapa iko hapa. Yaani mara tu umeweka unafanya hivyo tu, unaabiria kodi. Unaenda wapi? You are not organized. Na uko in a competition zone. Did you think utawin game? Eh? Maandiko yanasema huyo mwanamke alimwambia, ingia kwangu tujijazie mahaba. Come and test. Vile nitakuonesha game. Niseme niache? Wewe niseme niache? Sasa tuko pamoja. You don't know how to apply game ya Manchester na Man U. You don't know how to play. Unamwambia tu sima hii kitu. Maliza uondoke. Godoro safi, nimetandika kwenye mashuka yenye mishoro na nimepiga manemane, mdalashi, udi, yani inanukia vizuri. If you don't want to lose the game, kama hutaki kupoteza game, you must work smart. Masa anashangaa maana hajawahi sikia baba yake akihubiri injili kama hii. Angalia mtu mwambie saa nyingine huwa anahubiri akielekezwa na Bwana. And I thank God last Sunday nilipokuwa naombea wanaume hapa, mama, it was very powerful. Hapa maana nilikuwa nasimama kwa madhabahu kama kuhani, walikuwa nasimama nyuma kama wasaidizi kuachilia roho ya baraka, maana kumekuwa na gap kubwa. Na nyinyi wanaume, Biblia inasema wewe ni vizuri. Wakati ninasikia nataka ni flow vizuri, Huwa ninatongoza mama vizuri. Mnaelewa kutongoza, yani ninamuongelesha vizuri. Ndio gospel yangu isifungiwe, maombi yangu isikwame, ninamuongelesha vizuri. Na mraji kwa kile daika. Na mraji kwa. Maana maandiko yanasema na nyinyi wanaume msichokore wake zenu, maombi yenu isije ikafanya nini? Ikazuiliwa. So sasa ile nataka breakthrough na make sure ya kwamba unajua kutongoza sio lugha mbaya. Kutongoza ni kutengeneza urafiki. Hiyo ndio lugha sanifu. Lakini kwa sababu ya hii dunia, unajua kuna lugha huwezi tumia kwa sababu watu watafikiria kwamba sasa ukisema kwamba nina mapenzi na huyu mtu, nina mapenzi na nini? Kwa sababu Kiswahili sio chetu, wa Maasai na wa Kikuyu. Wewe utafikiria kwamba wewe utaenda the other way round. Lakini ukienda kwa wenye Waswahili wenyewe wenye lugha, mapenzi ni upendo, ni urafiki, ni nini? Huyu mtu ni tuna mapenzi na yeye. Lakini kwetu ambaye sio Waswahili una interpret the other way round. Mrajibu. So kutongoza ni kusema lugha sanifu ya urafiki, ya uhusiano. Ni mrajibu. Angalia mtu mwambie lazima ushinde hii game. Ongelesha mtu mwambie hii game lazima utoboe. Siongelesha mtu wewe, mwambie hii game lazima utoboe. Kwa hivyo ninaweza pigana hapa, nichukue silaha zote, lakini ninaongelesha watu ambaye hawajui ku apply method. Angalia mtu mwambie leo hii neema iliyo juu ya yule baba itakuweka kwa nafasi yako, lakini wewe pia play your part. Niliwahi kuwapea ushuhuda, sijui kama ni hapa au ni Loitoktok, ya yule mama ambaye amekuwa akija kwa mchungaji anamwambia kwamba mzee amefanya, si mnaelewa hiyo story? Mchungaji akasikiza, amejaribu kumcancel, akatumia mbinu zote, akamwambia this time round ukiona anakuja kimbia kwa nyumba, weka maji mdomo na usimuongeleshe. Akikwambia lete, akitoa koti chukua, maji imejaa kwa mdomo, enda hapo. Akisema leta chai, usiongeleshe, leta chai. Unaelewa vile vitu unafanya bila kumuongelesha. Na akamwambia hata ukienda kulala weka maji kwa mdomo, hakuna kuongea. Mama kwa sababu ya kutii akafanya hivyo mpaka mzee kesho akaenda kazini. Mchungaji alikuwa amemwambia rudisha ripoti. Akarudisha ripoti akamwambia ilikuwaje, kulikuwa na vita? Akasema no. Akaambiwa shida sio mzee na sio wewe, ni mdomo ndio shida. As from today, geuza maongezi. Geuza nini? Maongezi. Kuna kitu Mungu aliweka mesha na haitawahi badilika, my dear daughter Sarah. Mungu hajawahi kukubali. Hebu niwaulize wamama, nguvu ya wamama inakuanga wapi? Je, wewe umekomaa kiasi? Nguvu ya mama, nguvu ya mama, nguvu tu ya kawaida inakuanga mikono au wapi? Simuongee mdomo. Nimesema nguvu tu ya kawaida, nguvu tu. Nguvu ya mwanaume inakuanga wapi? Ni mraji. Na nguvu ya mama iko wapi? Ema. Na ukitaka kujua, saa hii ndegu tunaweza weka juu ya Joyce na Joshua, Joyce akambeba ndegu mpaka tao. Amweke tu hapa kwa mgongo, kwa kichwa na akae mgongo kama mzigo, ataenda, ataenda.
Ataenda.
Ataenda. Jaribu leta Joyce, weka kwa mgongo ya ndegu, hawezi kufikisha ile mlango. Maana nguvu ya mwanaume haiko hapo. Nguvu ya mwanaume iko wapi? Na ndio unaweza kuta mama mkono ni kubwa, na yule mzee amemuoa ni mwembamba kama, akifanya hivi hii tu kurudisha kofi hivi, atagonga hiyo mama, hata anaweza kufa. Ni kweli? Maana nguvu zake ziko hapa. Angalia mtu mwambie Mungu aliweka kila mtu mahali yake. And then mtu mmoja akasema kitu, kichwa iko hapa, lakini kile inachungusha kichwa ni nani? Ni nini?
Na akasema, na hiyo sio Biblia. Akasema mama ni nini? Na hata mahubiri nilisikia kwa mama fulani. Akasema hiyo atumia sisi wa mama sisi ndio nini? So sisi ndio tunazungusha hii kichwa. Hii kichwa ndio ina plan mambo mengi, lakini inakontroliwa na nini? Take your position as a woman. Nasema take your position as a woman. Mahali ambapo kwa kutoelewa ulikuwa umeondolewa, leo ninakurejesha kwa jina la Yesu. Nasema leo ninakurejesha kwa jina la Bwana. Na baada ya miezi miwili mitatu mtaleta testimony yako. Nasema mtaleta testimony yako. Mimi nitawasaidia kukemea mapepo. Mama ungetoka. Ikiwezekana kama ni kupika mashairi ataenda kupika. Aenda angalia kile unaenda kupika. Ni kupika usije unafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mtu mwambie ninarudi kwa nafasi yangu. And I as your priest, kama nabii wako. Demons, because huwezi kuwa ignorance. Watu hutumia uchawi kuharibu boma za watu. Haya, hamjaelewa. Sara, haujui maana ya hapa. Haujui maana ya wapi? Zamani, na my wife anaweza kukubaliana na mimi na my auntie here. Tukiwa warani, tukiwa nini? Yale hapa tendo nginyora. Mami nakumbuka. Haujui, anakumbuka. Maybe najua nilimuoa mapema, nilimtaimia saidi anataka kujanjaruka, nikamnyakua. Na nikapeleka kwa Yesu nikamwambia kaa hapa. Hiyo hapa kinyora. Wewe hujui maana umelelewa hapa Ukikuyuni. Nginyora ni kamiti ambayo mrani anajipaka, akikaribia msichana amsalamie, msalamie, tayari amepumbazika na atana na yule mwanaume. Niliwahi kuwa na mshirika wangu, jamaa fulani tu alikujia akamsalamia. Ninawaambia kama mtu wa Mungu, alimfuata mwenyewe mpaka kwa nyumba yake. Yaani jamaa alimsalamia na akaenda zake. Naye huyo akafunga duka yake akamfuata jamaa mpaka kwa nyumba yake, na anaenda na noko. Jamaa kufungua mlango akaona ni yeye. Please welcome. Akaingia. Wakafanya mahaba. Baada ya kutoka pale, mawazo ndio ikamrudia. Yeye ni mwokovu na ni mke wa mtu. Kila angefanya anakimbia kwa ofisi. Pastor please, already I'm a backslider. Kwambia ume backslider aje? Unajua ile kitu hata inatupiganisha sana kanisani ni watu kuwa hypocrisy. Yule pastor, yule mtu alikuwa very honest and genuine. Alitenda dhambi, ametenda na anataka dawa. Akaja akaniambia, nikamwambia ni nini umefanya? Akaniambia sasa hivi nimetoka kufanya usharati sasa hivi. What happened? Jamaa tu alinisalamia na mimi nikagoroka nikamfuata. Wewe unafikiri ningefanya nini? Akaniambia, nikamwambia nataka kufanya, akaniambia nataka kuokoka. Nikamwambia piga magoti. Siwezi kuwa ignorance ya kwamba kuna familia ambazo zinaharibiwa na uchawi na nini? Na uchawi. Na sasa maana una mamlaka ya kupigana na hiyo madhabahu. Angalia mtu mwambie ndio sababu uko na kuhani. Oh, ongelesha mtu mwambie ndio sababu uko na kuhani. Na kwa sababu Mungu amenisaidia kuelewa vita vya kiroho, hiyo ambayo wewe huwezani, mimi naweza kwa jina la Yesu. Nasema hiyo ambayo wewe huwezi, mimi nawezana naye. Na leo hii tutaporomosha kila njama ya shetani. Hata kama wamejijenga kiasi gani, we are going to pull down in the name of Jesus. Na baada ya hiyo, wewe go and return back to your position and possess your position and dominate your position in the name of Jesus Christ. Na ningekuwa na watu ambao wanasema haleluya. Kila mmoja sema baada ya ibada ya leo ninaenda kuchukua nafasi. Oh, nasema unaenda kuchukua nafasi. Hamtapotea. Wewe kanisa. Maybe uamue tu kupotea. Because as your spiritual father, I'm going to stand in my position in the spiritual realm to protect your right. Oh my goodness. Nasema kukupigania kwa jina la Yesu. Kazi ya Moses, yeye alikuwa ni kuinua mikono. Maana yake operation yake iko in the spiritual realm. Usitoroke kwa kuona mess. Leta mess kwa madhabahu kwa kuhani wako, na kuhani wako atatake position. I'm going to deal with every killer evil spirit in the name of Jesus. Angalia mtu mwambie ushukuru Mungu uko na kuhani. Na maana uko na kuhani. Wewe maana uko na kuhani, utashinda vita vyote.
Maana uko na kuhani, utashinda vita vyote.
Sasa hebu sikilizeni. Hebu soma hii andiko. Tusome kila mmoja. Nani soma?
Ruben akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye.
Ruben akaenda siku ya mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akaleta kwa mamaye.
Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja
Ndipo Raheli akamwambia, nipe mimi baadhi ya tunguja ya mwanao.
za mwanao. Naye akamwambia, je, ni jambo ndogo kuninyang'anya mume wangu,
Naye akamwambia, je, ni jambo ndogo? Please, kama uko na Biblia, underline kama Biblia ni yako. Kwani unadhani ni jambo ndogo kuninyang'anya nani? Anti kuninyang'anya nini? Mume wangu.
hata wataka kuzitoa
Si ngoja, ngoja. Every woman here, please, I beg you in the name of the Lord, own and possess your husband. Hamjaelewa? Own. Hiyo Kiingereza yangu imeingia. And possess. Own and possess. Daktari, gawa hizo lugha mbili. Own and possess. Possess is more found. Wacha tutumie yote. Own and possess. Miliki. Shika hii mtu kichwa mwambie ninakumiliki. Kwani nafanya hivi? Kwani ni mafuta unapaka? Shika yeye vizuri. Mwambie ninakumiliki. Kwani unatoa mkono haraka? Fanya. Possess him. Miliki yeye. Na wamama mko na position mzuri ya kupossess. Huyu mama akasema, kwani ni jambo ndogo kuninyang'anya mume? Soma hapa, mume. Hiyo ndio ninaita kupossess, kumiliki wangu, wakwa. Hamjawahi ona kitu chungu kama ulale siku moja wewe na ujui jamaa amelala wapi. Unaona hivyo? Na especially ukiwa una suspect somewhere. Utasikiaje? Eh? Na wale hauna na unakuanga naye na jamaa ambao uliamua kumpenda, leo tutawamilikisha miliki mzima. Nasema leo tutamilikisha watu. Hiyo ni nini unasema? Naonekana uelewi vile ni vitu nasema. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Bwana, niko tayari kumiliki miliki zangu.
Bwana, niko tayari kumiliki milki zangu.
Sema vizuri, sema Baba, niko tayari kumiliki miliki zangu katika jina la Yesu.
Baba, niko tayari kumiliki milki zangu
Si utaje hizo miliki, sema nitamiliki miliki zangu, mashamba, haleluya, huduma.
nitamiliki.
Si uweke kile unataka, si utaje. Mimi nainua sauti, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, wewe, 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 leo ninakumiliki in the name of Jesus. Leo ikiwa ni siku ya Mother's Day, we must possess in the name of Jesus. Nasema we must possess in Jesus name. Chochote ambaye nataka kukuepa kwa neema ya siku ya wamama, leo tunarejesha wazee wote. Unajua pia unaweza kuona hii jamaa kwa nyumba, taigueni, sikieni hii.
Na yeye pia ni bora. Ni nini? Afui dafu. Afui nini? Maandiko inasema huyu mama akataka kumnyang'anya Lea. Akamwambia itunguji. Angalia baba, Judy. Akakuja akamwambia, alipoona Rubeni ameletea mama yake hizi vitu, akaja huyu mwingine akaja akamwambia nipe sehemu. Akamwambia sikupei ya mtoto yangu. Maandiko inasema jioni. Endelea. Soma dakika haraka nimalize. Jioni.
Naye akamwambia, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu, hata wataka kuzitoa tunguja za mwanangu pia? Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako usiku huu
Kwa hivyo atalala kwako usiku huu. Unaelewa tayari?
kwa tunguja.
Sasa huyu aliponyimwa vitu akamwambia huyu mwingine, unamaanisha leo atalala kwako? Kwa sababu huyu mzee tayari alikuwa ameshaondolewa completely, analala kwingine. Endelea.
Yakobo akaja kutoka kondeni jioni,
Yakobo akatoka kutoka kondeni jioni.
Lea akatoka kumlaki.
Naye Lea si tayari amejipanga? Na amejipanga. Akatoka kumlaki jioni. Endelea.
Akasema, lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajiri
Akasema lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu.
kwa tunguja za mwanangu. Akalala kwake usiku ule.
Akalala kwake usiku huo.
Mungu akamsikia Lea,
Mungu akamsikia Lea. Mungu akamsikia Lea.
naye akapata mimba,
Naye akapata mimba.
akamzalia Yakobo mwana wa tano.
Akasalia Yakobo mwana wa tano.
Lea akasema, Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mume wangu.
Lea akasema Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mume wangu. Maana nimeelewa, wanaume msikie, hakuna kitu huwa inafurahisha moyo wa mama akiona amekutendea kitu kizuri. Hata nimegundua akasi, wakati mama amezaa katoto imefanana na mume wake. Reverend Susan, wakati mama amezaa mtoto anafanana na nani? Na mzee. Huwa hiyo mama anasikia vizuri sana. Uone vile unafanana naye. Ukitaka kujiona angalianga huyu. Sasa tukileta sasa huyu jamaa anaitwa nani huyu? Ndumia. Akae hapa. Huwezi kuwa unajua hesabu, unaona tu huyu jamaa ni kweli. Hakuna kitu ambayo mama huwa anasikia vizuri kama kuzaa mwana anayefanana na mzee. Sasa huyu Lea akawa na furaha, akamwambia nimempea mtoto mume wangu mtoto wa tano. Endelea.
Akamwita jina lake Isakari.
Akamwita jina lake Isakari.
Lea akapata mimba tena, akamzalia Yakobo mwana wa sita.
Naye Lea akapata mimba tena, akasalia Yakobo mwana wa sita.
Lea akasema, Mungu amenipa mahari njema,
Lea akasema Mungu amenipa mahari njema,
sasa mume wangu atakaa nami,
sasa mume wangu atakaa nami.
kwa kuwa nimemzalia wana sita.
Wacha. Kwa nini huyu mama alisimama kuzaa mtoto wa tano? Alizaa wanne akasimama, akazaa wa tano, wa sita. Ni kwa sababu tayari mzee alikuwa ameondoka. Nomrajiwa. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, inarudisha haki zangu zote kwangu.
Kwa jina la Yesu. Rudisha haki zangu zote kwangu.
Amjui, sijui ni kwa nini leo ninafundisha vitu haya nafundisha. Sio sasa kurudisha tu mzee nyumbani na aperform duty zake. Kuna kitu moja ambaye wanatheolojia au wadadisi wanasema mwanaume, wewe wa mama, si Mother's Day? Happy Mother's Day. Simujibu basi, Happy Mother's Day. Kwa hivyo leo hakuna huzuni. Angalia mtu mwambie leo tunafukuza huzuni yote. Wanasema men they have one weakness. Hawajui kujigawa. Hawajui kufanya nini? Akishikwa tu this direction ameenda hapo. Anaendanga bila kufikiria. Na hiyo roho ninaivunja kwa hii kanisa.
Amen.
Wazee wa hii kanisa tamaa zao iende kwao.
Amen.
Nasema iende kwao katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa niko tayari kuamilikisha baraka. Nao andiko la mwisho, fungua nikuoneshe hii tunapomalizia. Judges chapter number 5 verse 6 and 7, and we are going to jump verse number 12, verse number 11. Please no movement sasa. Kama Biblia ni yako underline, maana I'm about to pray. We are in a very serious Mission today. Sema ninarudi kwa nafasi yangu.
Ninarudi kwa nafasi yangu na kila limitation, na kila limitation naiondoa,
Na kila limitation. Sema vizuri, sema na kila limitation ninaiondoa. Si ushike uondoe, sema kila limitation ninaiondoa katika jina la Yesu.
kila limitation naiondoa kwa jina la Yesu.
Sema dada.
Katika siku za Shamgari,
Uko wapi wewe? Tuko kwa Genesis. Not Judges, sorry. Verse chapter number 5 verse 6.
Katika siku za Shamgari mwana wa Anathi, siku za Yaeli, njia kuu zilikuwa hazina watu,
Njia kuu kulikuwa hazina watu.
nao wenye kusafiri
Nao wenye kusafiri
walipita kwenye njia za kando.
walipita kwenye njia za kando.
Maliwali walikoma katika Israeli,
Nao maliwali wale ambao wanakuwa wanatoa huduma ya kila siku
walikoma.
walikoma.
Hata mimi Debora,
Hata mimi, hebu weka jina yako, hata mimi Susa.
Hata mimi Ivan Nyaligi, hata mimi Ivan Nyaligi,
Siongee. Unajua sasa tulikuja mami tulikuwa tunajadiliana, kuna mjadala alikuwa Mandela akasema, baba, mimi sijawahi ona mwanaume awaye yote akiitwa nini? Mwanaume bomba. Tukija tu. Mama akamwambia, maana mwanaume hakuna kitendo ambaye anastahili afanye ndio itumike kummotivate other men, maana men lazima awe bomba men throughout. Unaelewa hiyo? Si kama umeelewa kile najaribu kusema. Wewe umeiona? Umeiona bomba mnaita nini hiyo kitu? Mama bomba. Mwanamke bomba. Na kuna mwanaume bomba. Mimi nauliza nyinyi, umeiona hiyo? Kwa nini je? Kwa sababu wanaume wanakuwa expected kila wakati kuwa performers. Hiyo Kiswahili imeingia? Unaona? Wanaume 24/7 katika kalenda ya Mungu na ya wanadamu, hasa ya jamii yako. They don't expect you to be a failure. Hautarajiwi kuwa failure as a man. Sasa story ikaendelea, Mandela na mama yake, na mimi nilikuwa pale. Mama akamwambia hivyo. Sasa mama akaanza mjadala. Wakasema ndio, wanaume kila boma ambayo unaona inafanya vizuri lazima kuna mjadala mzuri kati ya baba na mume. Na anti akarukia pia akasema, na ni kweli, maana mama akipata shilingi 500, hiyo 500 ni ya jamii. Sasa hiyo story sijui mlitoa wapi? Nilikaliwa mpaka nikanyamaza. Si nilinyamaza? Ikapelekwa Mandela akaamua kunitetea, akasema sasa hakuna kitu mama anaweza fanya. Mama anaweza nunua kashamba kadogo, lakini mwanaume anaweza nunua eka 20 na kitu. Si ndio alikuwa anasema? Nikajua jamaa hapa muamua kunitetea. Praise the Lord. But I want to encourage you. Wakati unapoona things in your family haiendelei vizuri, don't stay away na useme ikae iwe hivyo. I want to encourage you. Na ndio Biblia. Mimi ninataka kuwasomea maandiko. Wanaume walipokoma katika Israeli na maliwali walikosa kutoa huduma yao ya kila siku. Si usome baba.
hata mimi Debora,
Hata mimi, weka jina yako. Hata mimi nani? Siongee jina yako wewe uitwe Deborah. Call your name.
hata mimi Ivan Nyaligi.
Hebu ona hata vile hamjui. Si unataja jina yako. Ndio hii Biblia mimi nawasomea. Maliwali walipokoma katika Israeli, walikoma hata mimi Debora nilipoinuka. Nilipoinuka mimi mama katika Israeli. Nilipoinuka nini? Let me tell you. Mama unamaanisha kitu kubwa in the kingdom of God, in the society and usher in your family. Hebu gusa mama, mwambie mama kuwe na moyo mkubwa.
Wewe, gusa kidogo wewe, please gusa anti yangu mkono, usiguse mabega. Mwambie kuwa na moyo mkubwa. Please gusa mwenzako, mwambie kuwa na moyo mkubwa. Touch your neighbor, mwambie neighbor, uwe na moyo mkubwa kuanzia leo. Ukiona mambo hayaendi sawa kwako, don't run away. Stand there. Fight as a fighter. Take charge. Leo ninawaunganisha na roho ya kuendelesha. Nasema leo ninawaunganisha na roho ya kuendelesha. Ukiona mambo hayaendi sawa, simama kama Debora mwanamke katika Healing Sanctuary. Oh my goodness. Nasema wamama katika Healing Sanctuary, and I appreciate you wamama ambayo mumesimama kidete. Jina la Bwana linabarikiwa, jamii yenu inaendelea, watoto wanakula, watoto wanasoma. Mungu awalinde, Jehova awahifadhi. I guarantee you, as long as unakaa chini ya hii mafuta, hata huyo mzee akipotea, amepotea kwa masaa. Tunangoja madakika arejee. Inua mikono yako, sema haleluya. Sema kwa jina la Yesu, hii boma haitaporomoka, hii nyumba haitaanguka, maana mimi niko kama Debora, nitasimama kwa nafasi yangu, nitaona wokovu wa Jehova. Ungekuwa mnapiga Yesu makofi bure bila kuwasilazimisha. Ukiweka shangwe na vigelegele, maana leo ni siku ya furaha ya wamama. Roho ya kuhusia huzuni lazima itoroke katika jina la Yesu. Oh my goodness. Unajua sometimes sisi wanaume tuna offend our wives. Sisi tukifikiria kwamba tunafanya, unajua nilisema pale mbeleni, mwanaume ajuangi kujigawa, anaenda one side, one direction. Siku ile nikija kufungua hii kanisa, na nashukuru mama, maana nilikuja na sikuja kupotea, nilikuja tukasaa Mwaniki. Na mimi nilikuwa najua mke wangu atasaa wakati wowo. Wewe unajua atasaa lini? Sema tu wakati yeyote. That's the right answer. Wakati wewe niambia ati kesho kutwa next week, si wakati yote. Sasa mimi nikasikia hii mto imekuwa kali, ni mlevi ya kiroho. Nataka kwenda kufungua kanisa, obey the voice of God. Na nilikuwa najua hii mama anaweza kuzaa wakati yote, sijui exactly date. Nikachukua bagi yangu, nikaweka nguo zangu zote, nikawaamsha saa 10 ya usiku wote. Mama, hiyo ni muda mzito ya wakati yote. Nikaambia nataka kusema kwaheri ya kuonana. Naenda kufungua huduma kanisa Nyeri, na ninawaacha kwa mikono ya Mungu. Nyeri hiyo ni mimi. Nikapiga magoti, wakanisingira wote. Mimi mama, ulikuwa unaomba maombi gani? Mimi hata sijui kama yeye alikuwa ananiombea au ananifunga. Maana sasa yeye anaelewa vile alivyo huyu mtu anaenda, na tena vile anatuaga ni kama anaenda kabisa. Maana hiyo ndio ilikuwa uamuzi wangu. Mimi niliamua kutii the voice of God, ninaenda. Kaambia nimepiga magoti, akaniombea. Pale ndio kijana yangu Peter. Oh my goodness. Sitaki kukumbuka hiyo siku. Alipiga nduru. Baba unaenda wapi? Baba unaenda wapi? Nikapita gate na gari yangu, nilikuwa nimekata kauli nimeenda hapa kuja hapa. Na Nyeri sasa hivi ni kama ninaenda Europe. Mahali sijui mtu. Sijui mtu. Sijui ni nani atanipokea. Sijui nitaanza haje. The little money I have ilikuwa ni 56,000. Nilikuwa nime withdraw yote na hata sikuachia chochote, nilikuwa nakuja kununua structure kujenga kanisa mahali nitaanzia mtu. Kaenda. Nikaacha. Mama nikaanza kujenga kanisa pale chini Saturday, Monday. Saturday saa 4 sijasahau. Mama akanipigia simu akaniambia, sasa mzee, mimi ninaumana. Hebu sikia tena vile nitajibu saa hii, mimi sio yeye. Nikamwambia hata mimi naumana. Hiyo ni habari njema. Hata mimi nauma, ni mimi ndio najibu hiyo. Maana bana mimi I'm trying to defend.
Ile ambayo inanisumbua. Kamwambia wewe fanya hivi, basi enda hospitali. Nikapiga Evelyn. Kamwambia hebu kimbia angalia mama nyumbani. Na huyu unajua kuna kuanga na watu kichwa msuri. Nikimpigia, nikampigia akakimbia, akaweka mama gari, akampeleka hospitali. Mimi niko hapa Nyeri. Saa 9 simu ikakuja. Sisi tumefaulu. Sisi tunafanya nini? Lakini sikia the story is here. Wamefaulu ndio wamezaa mtoto wa kijana, wanaingia kwa gari tena kurudi nyumbani. Mimi bado niko hapa. Naona siendi. Sasa mali game ilikuja kuwa mzito. Awasana Mandela alizaliwa huku makanyangio ikiwa iko ina bend zote mbili. Na mimi hapa napambana na Mwaniki huyu. Kila Jumamosi nilikuwa napeleka kinyozi huyu. Natoa mashati yangu nampea hii mzee yangu akae mzuri, napeleka hii kinyozi every Saturday. Kasikosi. Sasa mama akawa kila siku, kila wakati, mara sasa process ya kupeleka kijana hospitali ikaanza na inapelekwa Kijabe. Anafungwa mna hii kitu ya simiti miguu. Anaondoka saa 9 anaenda Kijabe na anarudi tena Marla. Anatoka saa 9 usiku na anarudi tena huko saa 6 ya usiku. Na mimi hapa nang'ang'ana na kanisa. Angalia mtu mwambia hii kitu imetoka mbali. So pole pole ikiendelea nikaanza kuona mama amekuwa bitter. Lakini pamoja na yeye kuwa bitter, finally Mungu ameponya mtoto yetu. Mungu amesimamisha huduma. Saa hii tumejoin hands to celebrate the Lord. Maana kijana amepona na yeye huduma imesimama. Now the good news is this. Kama angeamua kugoroka, si alikuwa na sababu basi? Mimi narudia, si alikuwa na sababu kwamba hii mtu ni ya kanisa, hii mtu ikaenda ikakuwa nini na nini na nini. Saa hii hatungekuwa tuna celebrate what we are celebrating. Saa hii hangepata hiyo heshima kuwa mama yenu wote na washirika wengi na branch zote ya Healing Sanctuary kama angeangusha ile position. Mrajiwa. That process was very painful to her. But alisimama kwa nafasi. What I did, na hii ni mimi maisha yangu yote. And I thank God for her. Maana sasa unajua ameiva, ameiva, ameiva. Si amekomaa? Sasa ni mama mzee. Hata sasa tukija nikamwambia, mama kwa angalia sasa mashavu yangu imeanza kuonesha hii mtu nimekomaa. Nikamwambia hata wewe hujaachwa. Tukaanza kumshika shika. Na nimegundua mama anapenda kushika shika hapa wewe. Nimegundua haki. Nimegundua maana nikishikanga mama hapa anatulia ni kama ng'ombe inatolewa kupe. Sasa tukaanza kumshikashika na mami. Na mami ameanza kuzeeka. Akatulia na nimegundua na nimegundua. Sasa hivi nikishikashika hawezi ruka. Oh my goodness. She's here. Anapenda. Oh my God. Sema hallelujah. Hebu tumpe Bwana sadaka makofi, maana ni Happy Mother's Day today. Leo ni siku ya baraka ya wamama. Hebu inua shangwe na vigelegele. Pokeeni roho ya uponyaji. Hatutaita leo ni siku ya furaha ya wamama na roho yako iko na vidonda. Pokeeni uponyaji sasa. Nasema pokea uponyaji sasa. Hata saa ile mambo imetokota, sema kutokota. Usiondoke kwa position yako. Atatoroka mahali atatoroka, lakini wacha akirejea hakuta unaendelea. Hakuta inafanya nini? Hakuta inafanya nini? Neno la mwisho. Na haitakuwa hivyo. Haitakuwa. Nasikia Kevin. Bila Kevin. Unaitwa majina yako kamili? Kirubi Kelvin Ndirango. Sasa bila Kelvin Ndirango na huyu awe mwanamke bomba, mwanamke again, mwanamke ati bomba. Sasa tukiita hivyo ni sawa. Yaani mama komafu, mama ambaye amekubali ni mke wa Kevin Ndirango. Bila yeye si boma inaweza simama? Mimi nauliza, si inaweza simama? Mnanielewa?
Zinaweza simama? Inaweza haiwezi? Lakini bila huyu nini atafanya? Ataoa tena. Si ni kweli? Mnanielewa? Lakini huyu anaweza amua asiolewe na asimamishe boma ya Kevin Irango. Yaani hivyo ndivyo mama ako na nguvu. Lakini mwanaume pasipo mama, yeye anaenda kuoa tena. Sasa ni nini nataka kusema hapa? Mungu awalinde, mtaishi mpaka muishi. Ni nini nataka kusema? Wewe mama simama. Hebu gusa mama, mwambie simama. Please fanya hivyo, mwambie simama. Simama. Verse 12, verse umeisha hiyo. Ruka verse 11 and 12, nimalizie hapo. You must stand. Don't lose your vision. Don't lose your focus as a woman. Stand firm. Nemrajibwa. Stand firm. Stand firm. Amen. Na leo nitawaombea rasilimali yote ya boma yako, Mungu akupe kibali kwa in charge. Kwa nini? Ni mrajibu. Nitaomba Mungu akuhifadhi na ahifadhi mume wako, na wewe ujue mali zote. I used to tell my wife, you are the next of kin. Daktari mwambie mama, next of kin ni nini? Ndio nini? She is my next of kin. Kwa chochote niliye naye, kama ana uwezo wa kumiliki mimi nikiwa nimesimama hivi, kwani ni shamba hawezi miliki au ng'ombe? Unanielewa? In my absent, yeye ndiye ana uwezo ya kuridhisha watoto wangu kugawia. Hakuna mtoto wangu ana ruhusa kuwa next of kin wangu akiwa hai. Mraji. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Ndegwa, tunakubaliana? Tunakubaliana? Praise the Lord. Now, hebu soma andiko hili nimalize.
Mbali na kelele za hao wapigao mishale
Mbali na kelele hao wanaopiga mshale
katika mahali pa kuteka maji,
katika mahali pa kutega maji,
hapo watatangaza matendo ya haki ya Bwana.
hapo watatangaza matendo ya Bwana.
Naam, matendo ya haki ya kutawala kwake katika Israeli.
Naam.
Ndipo watu wa Bwana waliposhuka malangoni.
Ndipo watu wa Bwana waliposhuka malangoni.
Amka, amka Debora,
Amka, amka Debora.
amka, amka.
Amka, amka Susan. Amka, amka Hilda. Amka, amka Miriam. Amka, amka Judy. Today the voice in this church. All women arise in Jesus' name. Nasema arise in Jesus' name. Oh, inua mikono yako sema kwa jina la Yesu. Maono niliye naye haitashikwa. Ndoto niliye naye haitashikwa. Regardless of many challenges, may the Lord lift up you in Jesus' name. Wacha Bwana akuinue. Amka, amka Debora. Amka, amka, imba. Wamama waimbe. Nimesema wamama waimbe. Si mungekuwa mumeanza ngoma. I mean kuimba. We namaanisha kuimba. Judy, si uamke. Wewe ndio unaongoza wengine mketi. Ngoja, ngoja ndio msikie story. Ngoja, kuja hapa na wewe. Wamama tusome. Amka, amka. Haya, twende, mnifuate. Amka, amka Debora. Amka, amka, imba wimbo. Wasema mnyamaze.
Tunaimba ya wazee. Hatuna wazee. Hakuna? Oh Jesus. Oe, hebu pause kidogo. Waone you are desperate. Na mrajibwa. Sio kama mnanielewa. Don't ever allow. Hata kama ni kulia, Biblia imeruhusu ulie pale wamama waombolezao, lakini ukitokezea mbele ya watoto wako, wacha waone furaha. Maana wewe mama ni dawa ya karibu sana kwa watoto wako. Dawa ya karibu. Imba, inuka, baraka uchukue. Bwana, ungekuwa hapo ungekuwa umesema amen. Baada ya kuinuka unaimba, baraka wachukue wateka wao waliyechukua mateka. Mwana wa binadamu, leo ninasema yoyote aliyechukua baraka zako tunamuondoa. Inuka uchukue baraka zako. Niko tayari. Mama, panda madhabahu.